Wa West TV.
Hizi mechi ambazo ndo zinazotupa ubingwa, yaani zinatunyima ubingwa hizi mechi, lakini leo tumewini mechi mbili, bado mechi mbili. Tumewini mechi ya Kagera, ya Mtibwa, tumewini mechi ya Prison. Tunaendelea wapi? Tunaendelea Singida. Tukitoka Singida tunakwenda Kagera. Hizi mechi tukishashinda hizi mechi nne, mbili tushashinda, bado mbili. Kwa hiyo namtangaza Simba kuwa bingwa moja kwa moja. Lakini leo tumeiona Simba imefunguka, Simba imecheza. Lakini mimi nawaambia wa mashabiki wetu wa Simba, nimesikia maneno ya kumwongelea John Bocco vibaya. Bocco ameivusha Simba katika makundi msimu huu na goli lake lile na Power Dynamo. Lakini pia Bocco leo ameipeleka Simba kileleni, goli la pili ameshinda yeye. Kwa hiyo wachezaji wetu wako vizuri, timu yetu iko vizuri, kocha ameitengeneza timu kwa siku chache, inaonekana inakaba, inashambulia, pia inatafuta magoli. Tumecheza kuanzia msimu huu hatujawahi kushinda goli moja, ni zaidi ya mawili kwenda mbele. Yaani mechi tuliocheza tulioshinda magoli machache ni mechi ya Dodoma Jiji, tumeshinda magoli mawili. Sasa wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, mnataka nini sasa? Tumeenda kuongoza ligi tena, sio kwa magoli, kwa pointi, wala sio kwa mchezo. Tuna michezo minne, pointi 12. Kwa maana hiyo ukiangalia msimu huu Simba inaenda kuchukua ubingwa mapema. Tangu Robertinho aje, hii ni mechi yake ya 28 hajafungwa katika ligi. Mechi 28 leo. Leo mechi ya 28 hatujafungwa katika ligi. Kwa maana hiyo tunamuona Robertinho ni kocha wa mikakati. Haya mambo ya kusema furaha furaha, kweli tumechukua ngao ya jamii bila furaha. Tumeingia makundi bila furaha. Tumeongoza ligi leo hii bila ya furaha. Huyu mtani wetu anashika nafasi ya tatu. Simba wa kwanza, wa pili Azam, wa tatu Yanga. Kwa maana hiyo tunataka nini mashabiki wa Simba? Tunataka nini wapenzi wa soka? Tunaiona Simba mwendelezo wake mzuri. Tumeshinda magoli 12, tumeruhusu magoli 3. Ukiangalia kimchezo sio mbaya katika michezo minne. Kwa hiyo mimi nasema Simba imeungana, Simba inacheza mpira. Leo tumefurahi mashabiki wa Simba. Tumewaona wachezaji, tumemwona Chilunda ana ball control, anacheza, akili yake inatulia kwenye Simba. Tumemwona Moses Phiri ndio ametusababishia goli la tatu. Kwa maana hiyo kumbe kocha anapowaweka wachezaji benchi sio kama hawapendi, mechi husika akiona huyu analeta mbinu katika mechi hii anamuingiza. Na leo nimpongeze Robertinho alichokifanya kwa sababu ameiangalia Yanga jana. Hivi viwanja vya ugenini ukiwapa kinaonana wachezaji wa kigeni ambao wameanza msimu huu hawavijui viwanja vya ugenini, vinaweza vikakusababishia matokeo mabaya. Ndio jana yaliyomkuta Gamondi, kaanzisha wale wachezaji wapya wengi, kilichomkuta jana tunakielewa. Kwa hiyo leo Robertinho kaona Baleke kamweka pembeni, umeona, kamwanzisha nani? John Bocco kamwanzisha, ukimwangalia huku Kibu Denis, Saido kamwanzisha Chama. Yaani wachezaji ambao hata goalkeeper leo kamweka Al-Salim, sio kwa sababu ya makosa aliyofanya Ayubu, kutokana na kiwanja mipira inadunda dunda, na ndio maana akaanza na Al-Salim. Kwa maana hiyo kocha Robertinho kumbe sasa nimeanza kumuelewa, ana mbinu ambazo binadamu mwingine hawezi kuziona. Yaani leo ingeanza Ayubu, ingeanza Onana kwa kiwanja kile, tungekuja kumlaumu nani? Robertinho. Kwa hiyo amejua hawa viwanja vya ugenini, hususan kiwanja cha Mbeya, Onana hajawahi kucheza, Ayubu hajawahi kucheza. Ukimwangalia leo Robertinho ameingiza wale manguli wachezaji ambao washavizoea viwanja vya ugenini. Kwa maana hiyo mimi nampongeza kocha wetu Robertinho, naipongeza Simba, tumeenda kuongoza ligi. Tuna mwaka, yani kama hujui, tuna mwaka Simba haijawahi kuongoza ligi kwa pointi tangu mwaka jana. Simba kiongoza ligi basi Yanga hajacheza. Na wenyewe walikuwa wanasema anaongoza kwa sababu sisi hatujacheza. Lakini leo hii hata Yanga akicheza Simba bado anaongoza ligi. Kwa hiyo mimi naishukuru timu yangu, naipongeza timu yangu, nina furaha. Yaani yale maneno ya Ahmed Ally sasa kweli yananionyesha Ahmed Ally maneno yake yanaishi. Amesema mara hii tutachukua ubingwa wa ligi, hatuna furaha. Tutachukua ubingwa wa FA, hatuna furaha. Tutachukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, hatuna furaha. Tutamtoa Al Ahly hali ya kuwa hatuna furaha.
Na kweli sasa nimeamini maneno ya msemaji wa Simba Ahmed Ally. Wana Simba oye! Simba oye! Jamaa zetu jana nimewasikia wanasema kama wanataka nabii wao arudi. Je, kweli anaweza akarudi? Kwa sababu wamemuona Gamondi hana mipango. Yaani Gamondi mipango hana. Angalia Simba jamani. Jana Yanga katanguliwa goli lakini wameshindwa kurudisha. Mwangalia Robertinho. Robertinho mechi tatu anatanguliwa goli lakini anarudisha. Zambia kule tumepigwa goli 2-1. Robertinho kafanya mambo yake, tumeweza kuwini kurudisha. Tumekuja hapa Power Dynamo anatutangulia goli. Robertinho kaeka mbinu yake kaweza kurudisha. Angalia leo tumetanguliwa goli. Robertinho kasawazisha, kaongeza, kaongeza. Sasa jana jamaa yetu katanguliwa goli, Gamondi ameshindwa kungamua ile mechi. Sasa leo kweli nimemwamini kama huyu Robertinho ni genius. Na mimi nasema tumuombee dua ule umri upungue kidogo. Yaani kama ana miaka 50 avuke hata miaka 35 ili tuwe naye zaidi hapa Simba Sports Club. Hili ni kocha ambalo la mfano, tuna msemaji wa mfano. Na nasikia Ally Kamwe mpaka leo hii wanamtafuta pale Jangwani, amezama katika mashamba ya mpunga. Kwa hiyo mimi nimtakie kila laheri kocha wetu, nimtakie kila laheri msemaji wetu, niwatakie wachezaji wao wetu waende Singida kwa salama na tupate ushindi. Na naamini tukipata ushindi na Singida United, basi mimi naamini moja kwa moja tutakuja kuitangaza Simba hapa katika meza hii ya Karume kuwa Simba ni bingwa. Simba oye! Simba oye! Simba nguvu moja! Simba! Simba! Asante. Ya karibuni kuviona vilabu vyetu hivi viwili vinaingia pamoja katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi navipongeza kwanza kwa namna moja au nyingine. Lakini hawa Yanga wasibweteke kuingia makundi, kwa sababu kwanza kuingia makundi Simba kumesababisha 70% Yanga kuingia makundi. Yaani kafu wameiona Tanzania saizi mpira umekuwa, na mpira wa Tanzania baada ya kukua umeinua mpira wa Afrika, lakini yote kupitia Simba. Leo tunaletewa AFCON hapa Tanzania kwa ajili ya Simba. Leo Super League inaanza hapa kwa ajili ya Simba. Kwa maana hiyo hata kafu wameona Yanga ifanyiwe mipango iingie katika makundi ya klabu bingwa. Haiwezekani eti Yanga mpaka anaingia katika makundi aje kucheza ugenini. Yaani Yanga mpaka anaingia makundi aje kucheza ugenini. Sijawahi kuona miaka ya karibuni mwaka huu unapangiwa Sudani kuingia makundi, mwaka wa pili tena unapangiwa tena huko huko.